Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Naamini unaendelea vizuri na majukumu yako. Sasa leo kwenye habari za michezo, ligi kuu ya Tanzania imeendelea leo. Imeendelea kwa michezo kadha wa kadha. Sasa mchezo ni michezo miwili ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana kutokana na kwamba baada ya mechi hizi za leo wanaenda kukutana wao kwa wao pale visiwani Zanzibar, kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sport Club, ambapo Simba yeye yupo Dodoma leo anacheza na Dodoma Jiji, ambapo Simba ni mgeni wa hiyo mechi, lakini kwenye uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam kumepigwa mechi ya Yanga ambaye alikuwa mwenyeji wa JKT Tanzania, na mechi hiyo kuisha kwa Yanga kumpiga JKT au kumdunga JKT magoli 5-0. What a game! Sasa mechi ilikuwa na tension kubwa sana kabla ya kukipiga zile dakika 90 before mechi hiyo watu walikuwa wanazungumza mambo mengi sana. Ni tofauti na kile ambacho kimetokea kwenye mechi hiyo, ambapo Yanga kutokana na ubora wao ambao wanao mchezaji mmoja mmoja wameweza kuamua mechi hiyo na kuweza kushinda kwa kishindo kikubwa kweli kweli, tofauti na wachambuzi lakini pia baadhi ya watu walivyokuwa wanaitafsiri mechi hiyo. Sasa nikiangalia mfumo ambao Yanga waliingia nao leo ilikuwa ni 4-4-2, kwa maana ya golini alikaa Djigui Diarra ambaye amekuwa bora kila siku anapokuwa kwenye milingoti mitatu, lakini flanks za kushoto na kulia kulikuwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia upande wa kulia kulikuwa na Israel Patrick Mwenda, wakati katikati walikuwa wakimaliza Dickson Job the Sheikh, lakini pia na Ibra Baka, wakati mbele yao safu nyingine ambayo inaunda wachezaji wanne, flank za pembeni kwa maana ya winga ya kulia kulikuwa na Max pia Nzengeli, wakati flanks nyingine kulikuwa na Alan Okelo, wakati katikati palikuwa na Mudathir Yahya akisaidiana na Duke Abuya, wakati pale mbele wawili waliokuwa wakimaliza alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa akisaidiana na Dep Olaland Dep ambaye leo pia ameweza kuperform vizuri sana, kiwango kikubwa sana ambacho kimeonyeshwa na mchezaji huyo. Sasa magoli ya Yanga yamefungwa na wachezaji watano tofauti tofauti. Just imagine man. So unaangalia ni jinsi gani ambavyo timu inatengenezwa, haimwangalii mchezaji mmoja, yani wachezaji wote wanaweza wakakufunga kwa muda tofauti tofauti. Goli la kwanza lilifungwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, winga beki wa kushoto wa klabu ya Yanga. So unaangalia ni jinsi gani ambavyo hii timu imetengenezwa kuwa ya kushinda au ya ushindani, na unaweza ukafungwa na mchezaji yoyote yule. So goli la kwanza lilifungwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini goli la pili likaja likafungwa na Dep, goli moja zuri sana la kichwa kwa asisti ya Israel Patrick Mwenda, wakati goli la tatu likifungwa na Mudathir Yahya ambaye pia amefunga goli zuri sana ambayo ilikuwa ni rebound ambayo imepiga mwamba mara baada ya mpira kupigwa na alikuwa ni mchezaji huyu striker wa Yanga ambaye ni Dube, baadaye ukagonga mwamba ukarudi ikawa rebound ukakutana na Mudathir Yahya akaweza kupeleka moto. Lakini goli la nne likafungwa na Dube mwenyewe, Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme Smiling Killer, ambaye yeye alifunga goli la nne. Ni goli zuri sana baada ya kupewa asisti na Buba Jabir. Buba Jamil amekuwa na kiwango kikubwa sana kiasi ambacho wengi wameanza kudoubt uwezo wake, japo wengine walikuwa wanamchukulia poa, lakini toka ameingia Yanga amekuwa na impact ya moja kwa moja. Kama asipotoa assist basi atafunga. Kwa leo hajafunga, lakini ameasisti kwa Prince Mpumelelo Dube. Lakini goli la mwisho la tano likafungwa na Shean Mohamed Shean, wote tunamjua huyu ni midfielder ambaye mara nyingi wanaanzia bench, anaingia kipindi cha pili, waga anaingiaga kutoka sabu, lakini leo bahati ilikuwa yake, ni goli zuri sana, mita kadhaa ambazo alikuwa yupo na ameweza kufunga goli. Ilikuwa ni goli zuri zuri sana, kitu ambacho kilikamilisha magoli matano ambayo Yanga wameweza kushinda, kuwaweka tayari wapinzani wao Simba kwamba wako tayari kwa ajili ya huo mchezo, na wao kama wenyeji wa huo mchezo basi wameamua kuonyesha kile ambacho wao wanaamini wanaweza wakakifanya mbele ya Simba. So ni mechi ambayo ilikuwa na tension kubwa sana nje ya uwanja. Yanga imekuwa ikizungumzwa kwamba kiwango chake kinaonekana kinashuka kadri siku zinavyozidi kwenda, wengi wakijaribu pia kumdiscourage kocha kwamba inaonekana kocha hana mbinu, lakini naona leo walichoonyesha ni kikubwa sana, ambapo wameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaweza kabadilika kutokana na mchezo wenyewe jinsi ulivyo. Na ukiangalia mchezo wa leo, JKT sio kinyonge. JKT wana kocha mzuri, Ahmed Ally ni kocha ambaye ni wa viwango vikubwa sana, ni kocha mzawa lakini ana mbinu nzuri sana, kitu ambacho pia kilikuwa kinafanya mechi ionekane itakuwa ngumu sana, na Yanga wameweza kutatua hilo tatizo. Sasa mechi inayosubiriwa ni mechi ya saa 1:15 ambapo mpinzani wake mwingine ambaye ni Simba anaenda kucheza na Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Sasa hii ni mechi pia ambayo inaangaliwa. Mwenzake ameshapata ushindi wa kishindo kikubwa sana, maana baada ya hizi mechi mbili wote wataelekea visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya tarehe 1. So Simba mwenyewe anaangaliwa ni atashinda goli ngapi, lakini pia performance yake itakuweje. So Yanga mimi naamini wametanguliza mguu mmoja mbele na wametanguliza kwa kishindo kikubwa sana, kitu ambacho kinaweza kikawapa confidence kubwa kuelekea kwenye huo mchezo ambao utachezwa huko visiwani Zanzibar. So ni mechi ambayo naamini pia imewa push back, imewa push up wachezaji kwamba ni jinsi gani ambao wanaweza akajituma kwa namna yoyote ile. Pacome ameonekana jukwani, lakini bado unaona kikosi kipo imara na wanacheza vizuri. So ni pongezi kwao, lakini pia tuangalie Simba na wenyewe watafanya nini hapo baadaye watakapokuja kukutana na Dodoma Jiji. Je, nao wataonyesha performance kubwa kama walivyoonyesha wenzao? Watashinda magoli kwa kiwango kikubwa kama walivyofanya wenzao, ili wote waweze kuingia kwenye mechi hiyo ambayo itaenda kuwakutanisha wao, kwa maana ya dabi ya Kariakoo inahamia visiwani Zanzibar. Je, Simba wanaweza kalipa au itakuwaje? So tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea jijini Dodoma jioni ya leo.